Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nikukaribisheni wote kwa moyo mmoja katika chaneli ya kwangu Al Habiby Sheikh Yahya At-Tanzani. Wendani, mimi napenda nikitoa darasa nitoe darasa fupi, lakini ambalo limebeba ujumbe mzito na ujumbe mkubwa, ujumbe mwingi ambao hawapo wenye kuelewa isipokuwa wenye akili timamu. Yani hawatoelewa darasa zangu, yani hamna yoyote ambaye anaelewa darasa zangu kuanzia lile video ya awali mpaka hii, isipokuwa mtu huyu ana akili timamu, mtu huyu kajielewa, mtu huyu anajielewa. Na asiyekuwa ama asiyeelewa ni kinyume na hivi, maanake hakujielewa, hakuwa na akili timamu. Sasa leo nitaka kuzungumzia masala ya ndoto, kuota ndoto, ndoto za marohani na MATOKEO yake, ndoto za kimarohani na MATOKEO ya kwake. Ndugu zangu, inapokuja ndoto mbaya ama ndoto nzuri, huwa haiji ndoto tuputupu. Ikija ndoto mbaya inakuja na MATOKEO yake, na ikija ndoto nzuri inakuja na MATOKEO yake. Nachomaanisha ndoto nzuri, ndoto nzuri aidha umeota labda umeletewa ujumbe mzuri, aidha wa kutisha. Pia kuna ujumbe unaletewa wa kukufaa, lakini ni wa kutisha, lakini ndoto nzuri. Na ile ambayo ni mbaya, aidha unaambiwa unarogwa, aidha unapewa ukweli wa kwako, kuna ubaya unakuandama. Lakini pia maana nyingine, pia ndoto nzuri bimaana kuota huko kwenye upepo mzuri, na ndoto mbaya kuota unafukuzwa, kuota unakabwa, unauliwa, unanyongwa, umekufa, ndoto mbaya. Inapokuja ndoto mbaya kwa mfumo kama huu, huwa inakuja na upepo wake, ama huwa inakuja na MATOKEO yake. Ndio utaona ukiota ndoto mbaya, ukiamka asubuhi waumwa shingo, mwili unauma, kiuno kinakuuma, tafulani, mambo hayaeleweki, mpaka unasema jamani, mimi nililala ama nilikuwa shambani nalima ama nilikuwa mazoezini, jamani, mbona viungo vinaniuma? Sema basi mimi nalogwa, mchawi alinikaba, nilikwenda kulimishwa. La, kwenda kulimishwa, isipokuwa ile ndoto mbaya iliyokuja imekuja pamoja na ashiki, imekuja pamoja na sononeko la mwili. Sasa unajikuta mtu uliota unakimbizwa, uliota na kweli umeamka umechoka, uliota unapambana, mtu anataka kukunyonga au umetoroka gerezani, lakini umeamka kweli umechoka. Nafsi na moyo, nafsi moyo pamoja na viwiliwili ni vitu ambavyo huoneana ruhuma, huoneana huruma, huoneana imani. Ndio pale ambapo tukaambiwa hiyo siku ya Kiyama, yaumul akhir, siku ya mwisho, mdomo hautozungumza, tupu itasema ya Rabbi, Mola wangu, huyu mtu alinichukua akaenda kunizinisha, au alikuwa akinifanyia vitu vibaya. Mkono utasema wewe tupu, unapotoa ushahidi unafikiria kwamba si tutachomwa wote, tutachomwa wote, au mdomo utasema tutachomwa wote, atasema mimi nimezungumzishwa. Kwa hiyo viungo hivi huwa vina kawaida ya kuoneana huruma. Kwa nafsi kuona ndoto ni nafsi, ndoto ni roho, ni vitu vya rohoni, vitu vya nafsini. Vinatokea, mwili huo unapata shiki, sononeko, kwa kujikuta nao unaingia katika dhoruba la kuumwa na kadhalika. Unapoota ndoto nzuri, siku ukaota ndoto unaolewa ama unaoa, umepatana na wazazi wako, umepatana na mzazi mwenzako, au umepatana na watoto wako, umeokota kitu chako ambacho ulikipoteza umekiona, au umepata cheti chako, certificate yako, diploma yako, PhD yako, umeipata ukaiona, ile furaha uamka nayo hiyo siku nzima, ukaishi kwa uzuri, ukaishi moyo ukawa baridi, ukaishi kwa kucheka na watu. Hata ikitokea mtu anataka kukuletea jambo jongo, usema mimi sitaki leo, nimeamka na furaha yangu. Ni ile ndoto. Mimi siku moja ndugu zangu nishalala, niko mdogo sana, kwa nikaa na mama wa kambo, alikuwa akiniletea mambo ya zoruba, mateso, matusi, mtindo mmoja.
Nilikuwa ni mtu wa swala sana na swali, lakini nilikuwa nikienda swali unakuta kwenye kitanda chako wamemwaga mikojo, wamemwaga nini, maji, hawakupi chakula. Mateso mateso. Kwa hiyo mimi ikawa kila nikiamka niko na sononeko, niko naogopa, nalia mimi. Siku moja nikaota ndoto. Hasa ikawa hata nikilala naota madoto mabaya kila siku. Hasa ule mimi niliacha kulala na mama tangu niko mdogo, nikawa na kama ile baridi yani. Mimi hata kujitenga tenga, so kwa hiyo nikawa naogopa hata vitu vidogo vidogo naogopa kwa sababu ndio hivyo. Hasa nimelala usiku nimezima taa. Ilikuwa wachawi wao huja kunikaba, wananifuatilia kila siku wachawi, mimi sipumziki. Mtoto mdogo, lakini wachawi wanakuja, walijua haja yangu, waliona nafasi yangu katika dunia. Si kubwa, lakini alhamdulillah nimo miongoni mwa waliokuwemo, alhamdulillah. Nikawa kwa hiyo kila siku mimi napambana na wachawi, naogopa na siwezi nikasema. Siku moja nikaota, sasa usiku pambana na wachawi, mchana ukapambana na maneno ya mama wa kambo, matusi, kunyimwa chakula. Nikaota Waarabu wanene wakubwa warefu, wana ndevu zinamwagika maji, wamevaa majoho na viremba, na mimi nilikuwa nawapenda Waarabu toka zamani. Nikaota Waarabu watatu wakinizunguka, alafu wakinifusha mafusho, wakinifusha mafusho. Sasa nikawa naogopa, nikasema inakuwaje hawa? Naogopa. Nikaona Mwarabu mmoja anakwenda kuzima taa. Akazima taa lakini taa haikuzima, yani kazima taa. Kwa hiyo nikawa naogopa kwamba huyu Mwarabu anaenda kwenye switch akizima taa, mimi naogopa hivi kukiwa giza itakuwaje? Wanataka kunifanya nini? Lakini akazima taa, taa haikuzima. Ikawa wana nuru kwenye ndevu, kwenye mapaja ya uso wana nuru, wakawa wakinifunika vizuri, wakinisomea Qur'an nikifurahi. Basi ile ndoto wallahi billahi alaikum inanifurahisha mpaka leo. Toka ile siku nimeota ile ndoto nikaamka, hata yale matusi nikitukanwa, nikaona kwangu mimi ni bonge la furaha, bonge la birthday kwangu, nikaona ni ile furaha yani ile ndoto wallahi, hata nikose leo hela nikose, lakini nikikumbuka ile ndoto inanipa faraja, inanipa furaha mpaka mimi utamani na wamisi wale wapenzi wangu ambao nimeona mtotoni, naona kama wale yani nawapenda kupita babangu, nawapenda kupita mamangu, yani utamani mimi kuwaona ile mara kwa mara. Kwa hiyo usema ndoto mbaya huja na matokeo yake ya kuumwa, kusononeka, na ndoto nzuri pia huja na matokeo yake. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha matokeo ya kimwili unayoyapata na ile ndoto ambayo umeota. Kama umeota ndoto nzuri, useme nimeota ndoto nzuri, lakini pia leo at least nimeshinda vizuri. Ndoto hiyo ndoto. Wewe unapoletewa taa, moto ule unawaka, lakini pia uje na mwanga ambao uko pembeni. Leo mimi nikiwasha kibatari au mshumaa, mshumaa uwaka, lakini nuru yake pia huonekana huku pembeni ikaangaza. Kwa hiyo pia unapoota mambo ya kishenzi, ule ushenzi hauishi kwenye ndoto, utokeze mpaka kwenye maisha yako, ukatokea ushenzi kwenye mwili wako, ukatokea ushenzi. Kwa hiyo hizi masala za ndoto zimekaa katika mfumo huu kwamba mimi na wewe lazima tuelewe mifumo hii namna ambavyo imekuwa. Nafikiri wallahi sina time nyingi ya kutoa sana madarasa. Hata hivi yani niko tu njiani nikielekea sehemu, nikaona wacha niweze kuzungumza na nyinyi, na ni dharura kwa ajili ya mtu fulani. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.